Kama nilivyokwisha kuambia, kipindi ni kile kile, tabia na vijitabia, na leo nataka tuongelee hii tabia ya kufosi mapenzi kwa vijana wengi. Hii tabia imekithiri, yani hii tabia ipo katika jamii yetu. Kama nilivyokuwa nimekwisha kuambia, Tabia na Vijitabia ni kipindi ambacho kinakukataza wewe baadhi ya tabia ambazo zinakatazika. Yaani kuna vile vitabia vipo tunavifanya lakini havipendezi. Na leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na vijana ambao tutakuja kuzungumza nao hapa kuhusu hakaka tabia. Nitawauliza maswali fulani hivi na wao watanijibu. Ipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mi mzima, namshukuru Mungu.
Unajionaje na hali kufika katika kipindi hiki cha tabia na vijitabia?
Hali iko sawa.
Kama nilivyotambulisha mada hapo, huenda umeisikia vizuri hii tabia. Sasa nataka tuongelee mimi na wewe tuzungumze, maana mimi na wewe ni wanawake. Hii tabia ya baadhi ya vijana wengi kufosi mapenzi, yani kufosi mapenzi. Kwanza nikianza na kukuuliza swali, mapenzi ni nini?
Mapenzi. Mapenzi ni mahusiano baina ya watu wawili.
Mapenzi ni mahusiano baina ya watu wawili. Swali jingine ningependa kukuuliza, je, wewe una mpenzi?
Mi sina mpenzi.
Kwa nini mrembo kama wewe unakosa mpenzi?
Kuwa na mpenzi ni maamuzi, kwa hiyo sijaamua kuwa na mpenzi.
Sidhani kama ni kweli.
Ni kweli, kwa nini?
Funguka tu niambie tu kweli. Bwana mimi na mpenzi.
Jamani, mi sina mpenzi. Au kabisa.
Kweli? Kabisa.
Yeah.
Okay, basi tukienda moja kwa moja katika hii tabia au hivi vijitabia baadhi ya wadada au wakaka kukuta, yani amekufuata wewe mrembo Janet hapo, amekufika, amekuapproach vizuri, lakini ukamkatalia, tena sio kwa ubaya, lakini ukamkatalia tu kwa uzuri. Wewe hili swala unalizungumziaje? Yeye akawa na labda na kuforce, mwisho wa siku yani paka anajenga chuki, unaona unalizungumziaje?
Hili swala la kufosiwa mapenzi, hili swala sio zuri. Vijana wengi wamekuwa na tabia ya kufosi mapenzi wakati wewe hauna hata nia ya kufanya hilo jambo. Kwa hiyo mimi naona vijana wengi wanafanya hivyo kulingana na tabia za vijana, ila ni baadhi ya vijana kufuatana na malezi yaliyolelewa nyumbani.
Okay, na je, wewe mwenyewe ilishawahi kukutokea?
Ishawahi kunitokea ndio.
Ilikuwaje? Na yani kama kitu kimekutokea nadhani utakuwa una experience ya kitu kama hicho. Ilikuwaje na mwisho wa siku yani uliamua nini?
Ilikuwa kama hivi, mwanaume aliniapproach nikutane naye kwake ghetto yani. Ndo nikaenda. Sasa mimi sikuwa na ile ya kufanya mapenzi. Si unajua mtu unaenda kumtembelea alafu utegemee kufanya kile. Kwa hiyo nikaenda, nilipofika nini tukaanza kupiga story. Tukamaliza kupiga story yani akaniambia.
Lakini kabla hapo ulikuwa ushamkubali kimahusiano ama?
He, alikuwa mpenzi wangu of course.
Yani alikuwa ni mpenzi wako ila ndo akataka kuforce.
Yeah, mimi nilikuwa yani hata kama ni mpenzi wangu, mimi kama siko tayari kufanya hilo tendo, ina maana ameniforce hata kama ni mpenzi wangu.
Lakini mimi ningependa kuzungumzia yani huko ulikoenda wewe sitaki tuzungumzie huko. Mimi nataka tuzungumzie tabia ile, yani kwamba umetongozwa na mwanaume. Sawa, mwanaume kakufata, amejaribu kukuhitaji kimapenzi, lakini at the end of the day wewe haumuhitaji. Yani unafanya nini hapo? Yani humtaki, na sio kwa ubaya. Yani siongelei kwamba kufanya mapenzi, anaongelea yani humtaki huyo kijana alokufata. Kwa yani umemkataa sasa. Hii tabia sasa ya vijana yani kuto kukubali kukataliwa, wewe unaizungumziaje?
Mimi hii tabia ya kufosiwa na mwanaume simtaki, ila mwenyewe bado tu anaendelea kunitaka. Hii tabia mimi naona sio nzuri. Kama mtu hakutaki, unaachana naye, sio eti unamlazimisha, unamforce. Kwa hiyo mimi vijana nawashauri tu, kama mtu hakupendi unaachana naye. Wanawake ni wengi au wasichana ni wengi.
Je, ilishawahi kukukuta umekuwa na mpenzi for fun?
Sijawahi kiukweli.
Na je, ulishakuwa na yani ushawahi kuwa na mpenzi wa namna hiyo, yani ukagundua kwamba huyu yuko kwangu mimi for fun tu, yani hana malengo yote na mimi? Ishawahi kutokea?
Yeah, ishawahi.
Na uliamua nini?
Niliamua kuachana naye.
Aha, okay. Basi ni nini ushauri wako Nini ushauri wako, unawashauri nini hawa vijana ambao wanafosi mapenzi? Yaani mtu anakutongoza hakutaki, lakini mwisho wa siku wewe unazidi kung'ang'aniza, mwisho wa siku mpaka inafikia sasa stage mbaya. Maana kuna wengine wanafosi mapenzi mpaka wanachukua hatua ambazo za kudhulumu nafsi zao.
Unajua yani kufosi mtu kwa kile kitu, yani kitu ambacho hatarajii ni kibaya. Kwa hiyo kama umemwambia mtu tufanye hivi akakataa, usimfosi. Unajua ukimfosi mtu madhara, si unajua kuna madhara. Unaweza ukamfosi, kumbe mwanamke alikuwa ana nia kufanya hivyo, ndo mwisho siku anapoteza au anazimia, uko naye. Kwa hiyo ni vibaya. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu tusifosi mapenzi, mapenzi hayafosiwi. Na ukimfosi mtu auto enjoy kwa kile kitendo unachotaka kukifanya. Kwa hiyo mimi naona tu waache hiyo tabia, mkubaliane kwanza afu mfanye hilo tendo.
Okay, basi mpenzi mtazamaji, huyo ni Janet, yeye ana yake na ndio amemaliza kutuambia hapo. Bwana wewe kama binti hakutaki usimforce, why uforce mapenzi wakati kila mmoja ana uhuru wake wa kudecide nini anataka. Lakini siko na binti tu peke yake, niko na mkaka hapa pembeni yangu, atakwenda kujitambulisha yeye ni nani na atatuambia hii tabia yeye kwa upande wake iko vipi. Mambo vipi?
Safi kwema.
Mzima?
Mimi mzima namshukuru.
Utajitambulisha unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alhaji Abdara Kabondo.
Okay, Alhaji. Niko na Alhaji hapa. Alhaji, kwanza ningependa kukuuliza, wewe unaposikia neno mapenzi unaelewa nini?
Mapenzi, mimi nikisikia neno mapenzi naelewa kwa kwamba mapenzi ni mahusiano ya watu wawili. Pale mnapokubaliana kuwa pamoja labda au kushirikiana kwa jambo lolote ndo mapenzi.
Unampenda?
Mpenzi sina.
Why una mpenzi? Sio kweli, sio kweli. Kwa nini ufiche? Kwa nini ufiche? Tuko kwenye media hapa. Wewe mpenzi wa Alhaji kama unamuona hapa akiwa behind the camera, naomba anakukana huko.
Siwezi kumkana ila ndo hivyo mimi ninachokiamini ndo hivyo.
Unasikiwa, lakini unasikia huko unamkana mtu wakati anakusikia.
Kawaida mimi sina mpenzi ndo maana nimesema kilichopo moyoni mwangu.
Huna mpenzi.
Yeah.
Okay, sasa katika tabia na vijitabia ni kama ulivyosikia mada hii ni inahusiana na hii tabia ya kufosi mapenzi. Yaani wewe humtaki mwanamke, umemwambia kabisa kwamba mimi sikuhitaji. Wewe unaionaje? Unaonaje swala hili?
Yaani kimfano nimekutana
Yeye anakung'ang'ania. Anakung'ang'ania tu, umuhitaji, huenda una mpenzi wako lakini yeye hakuhitaji, umuhitaji yeye.
yaani yeye anang'ang'aniza mapenzi kwangu ila mimi simuhitaji, si ndio unachomaanisha? Yaani kama mwanamke umuhitaji, mwambie tu umuhitaji, na kama ni muelewa atasikiliza tu kile unachomwambia.
Umeshamwambia sasa, ila yeye bado anakuhitaji.
Bado king'ang'anizi. Basi kama bado king'ang'anizi nitaishi naye tu kwa sababu tayari anahitaji kuwa na mimi.
Hauoni kama swala hilo litapelekea kuzidi kumuumiza kwa sababu wewe humuhitaji?
Litamuumiza, lakini sasa atafanya nini wakati bado ananihitaji mimi?
Na je, ulishawahi kuwa na mpenzi, yani basi you have fun, yani una mpenzi lakini yani huna malengo naye yoyote, yani una mpenzi uko naye tu, yani wewe kama wewe,
Yaani hapo nishakuelewa unamaanisha mpenzi yule tu, yani wa kufanya naye then anaenda zake, si ndio hivyo?
yani wakupita, yani huna naye malengo yoyote
Yaani wa kumaliza hamu zangu, si ndio hivyo? Kama unaye una enjoy tu kwa sababu mwanamke kama anakuhitaji wewe umuhitaji, ila yani anakuforce wewe sasa uwe naye.
yeah, okay.
Utamuhitaji pale unapohitaji kufanya jambo lako utafanya, then unamwambia bana pita hivi.
Kwa hiyo kwamba wewe mwanamke wa design hiyo ushawahi kuwa naye. Na je, wewe sasa umempenda mwanamke, okay? Huyo mwanamke yeye kwako wewe hana hisia zote na yeye yuko kwa for fun. Je, ushawahi kuwa na mwanamke wa design kama hiyo?
Kiukweli sijawahi kuwa na mwanamke wa design hiyo kwa sababu maisha yangu niliyoishi yote hakika sijawahi kukutana na mwanamke wa design kama hiyo, kwa kwamba anahitaji kunitumia tu mimi, labda Elma yani anataka kitu fulani ananipigia, nampatia kile anachokihitaji and then yeye anaenda zake. Bado kiukweli.
Mapenzi kwako yana asilimia ngapi? Yaani unayapa asilimia ngapi katika maisha yako mapenzi kama mapenzi?
Nikiapa sana na hapa asilimia tu 70.
Why 70%?
Kwa sababu ukiweka sana huko, ukibezi sana kwenye mapenzi utaumia sana. Kwa sababu mapenzi yanaumiza vijana wengi sana mtaani.
Unafikiri mapenzi yanaumiza kwa nini?
Yanaumiza pale unapokuwa na mpenzi ambaye yani hauna nani naye. Yani kimfano unampenda wewe, yeye hakupendi, ndo unapoumia sasa pale. Una force wewe naye lakini yeye hana hisia na wewe kabisa.
Sasa hapo ndipo nilikuwa nataka, kwa nini ufosi wakati umeshagundua kwamba huyo binti unamhitaji yeye hana hisia na wewe, kwa nini ufosi?
Na force kwa sababu namhitaji, nampenda.
Unafikiri hiyo tabia ni nzuri?
Sio nzuri kiukweli.
Sio nzuri. Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba sio nzuri?
Yeah.
Okay, jamani. Huyu ni Alhaji ambaye toka kutuambia kwanza, mara kwanza katudanganya hana mpenzi, lakini anaelewa kila kitu kuhusiana na mapenzi. Na hayo ndo maoni yake. Ningependa tu kujua ushauri wako ni nini sasa kwa vijana, maana unajua wewe kijana, mimi pia ni kijana. Lengo la kipindi hichi ni kufunzana, kurekebishana hizo tabia ambazo zinakuwa hazifai. Wewe unawashauri nini sasa hawa vijana ambao wanakuwa wanang'ang'ania, yani mtu anang'ang'ana na wewe, mimi Ria sasa nimeshakukubali, lakini wewe hunipendi, una mtu wako mwingine. Sasa umeniambia ukweli, lakini bado sitaki kuadmit ukweli wako, nang'ang'ana na mapenzi. Unamwambia nini? Unamwambia nini? Yani nini unamshauri?
Hapo kiukweli naweza kushauri kwa sababu kama mtu unamhitaji lakini yeye hana mpango na wewe, yani bado unang'ang'ania sana, kumbe mwenzio ana mwenzake nje. Kwao bora tu katumia busara zako kumwacha tu ili usiumie zaidi. Maki ukiforce sana utajikuta unaamua maamuzi ambayo sio sahihi kwako.
Okay. Ushauri mzuri sana nimeupenda. Yeye Alhaji anakuambia kabisa kwamba ukifosi mapenzi kwa mtu ambaye hakupendi, mwisho wa siku utaishia kuumia, na yuko sahihi. Lakini mimi kwenye kuongezea tu ningeongezea kwamba tunaishi haya maisha kwa kupita, kuna leo, kuna kesho na kuna, naamini kwamba huyo ulioko naye sasa hivi ambaye hakutaki sio riziki yako, yupo mwingine atakuja for future yako. Kwa hiyo kwa nini tusikubaliane tu na ukweli? Mtu hakutaki, just mind your own business, pata na ya kwako. Kuforce mapenzi sana sana, mwisho wa siku wewe ndio utaishia kuumia wewe na sio yeye, kwa sababu yeye ataendelea na maisha yake na mpenzi wake. Na si tabia nzuri kumfanyia fujo mtu ambaye amekufesi, amekueleza ukweli, bwana mimi sikuhitaji. Why ufosi mapenzi? Hatuko katika jamii hiyo, yani tufosiane fosiane. Kwani tufosiane jamani, wakati tunaishi nchi huru na unaweza kumweleza mtu ukweli. Kufikia hapo mimi sina la ziada, na kipindi kilichokuwa hewani si kingine ni Tabia na Vijitabia, ambayo inakujia wewe mpenzi mtazamaji kwa ajili ya kufunzana tu. Lengo ni hilo na si jingine. Jina langu naitwa Ria Abdallah, lakini behind the camera hakuwa mwingine ni MD6 Mtakatifu. Shout out kwake. Bye bye.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.